Nataka tena kushukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametukirimia tuweze kuja mbele zake ili tusemesane neno lake. Kwa hivyo nataka kukaribisha watazamaji wetu wote mahali popote walipo, karibu na mbali, ili tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya mafundisho ya leo. Hapa mbele niko na mwalimu Kataka aweze kusalimia.
Wapenzi, katika jina la Yesu na wasalimu hamjambo. Karibuni tuweze kusikia kutoka kwa Mungu.
Asante. Mimi naye ni Samson Ateka. Kwa hivyo karibu, hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu aliyeishi milele, anayetawala milele sote, tunakuja miguuni pako wakati wa asubuhi, Sabato takatifu. Tunataka Mungu wetu kuuliza Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu na kiongozi katika mazungumzo ya neno lako. Watazamaji wetu wanapotazama na kusikia, Mungu wetu Roho wako awanong'onezee. Hebu utembee nasi katika neno lako, kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina. Kwa hivyo watazamaji wetu, wiki iliyopita tuliweza kuangalia mambo kadhaa wa kadhaa katika neno la Mungu katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati, na tukaangalia kumpenda Bwana Mungu wako. Hiyo ndio neno ambao tulikuwa tunaangalia, na tukaona kwamba ilikuwa inazungumzia sana juu ya upendo wa Mungu, vile Mungu aliye ana upendo, na Mungu huyu anahitaji tuweze kumpenda vile yeye alitupenda mwanzo kabla sisi hatujampenda. Na tukaona kwamba wakati wetu huu tunahitaji tuwe na upendo kwa kila mmoja ambao tunakaa na tunawasiliana nao. Tukaona kwamba Mungu huyu ako katika ofisini, ako katika jikoni, ako katika kanisani, na hata mahali popote watu wengi wako kama marketplace, Mungu huyu anapatikana huko kwa sababu ana upendo na watu wake. Leo tunahitaji tuweze kuangalia jambo lingine ambao linazungumzia neno kuu katika mafundisho ya leo, yanazungumzia juu ya mgeni katika malango yako. Mgeni katika malango yako. Na fungu lile ambalo litatuongoza leo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 10 mlango wa 19, alafu tutaona na mambo ya Walawi 19 fungu la 18 na mengine yale ambayo yatafuata. Kwa hivyo mwalimu, kama uko hapo, tunahitaji uweze kusoma.
Asante mwalimu, niko hapo. Wapendwa watazamaji, wasikilizaji, ninatumai kama wewe ni mpenzi wa neno la Mungu na Biblia yako. Kwa hivyo nenda nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni wa 10, fungu ni la 19. Neno la Mungu linasema hivi: basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
Asante. Biblia inatuambia kwamba tuweze kumpenda mgeni. Na mgeni ni nani? Mgeni ni yule mtu ambaye anaweza kuwa anakuja nyumbani. Hiyo ni mara ya kwanza. Mgeni ni wale ambao wanaweza kuwa ni mara ya kwanza wanafika kanisani. Kwa hivyo tunahitaji tuweze kuwapenda, tuweze kuwakaribisha, kwa sababu hata sisi wakati ule wa Israeli ambao ni sisi sasa wa Israeli wa sasa ni sisi, tulipokuwa katika dhambi, Mungu huyu aliweza kutuangalia na akaweza kutukaribisha kwa kumtuma Yesu, akaja akatuokoa kutoka kwa dhambi. Kwa hivyo alitupenda. Alipotupenda yeye aliweza kutuokoa kutoka katika dhambi, na aliweza kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri walipokuwa utumwani, akawapenda akawatoa. Fungu lingine mwalimu, katika mambo ya Walawi 19 fungu la 18.
Mambo ya Walawi 19 fungu la 18, neno la Mungu linasema, Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Asante. Usiwe na kinyongo kwa wana
Wana wako, wa watu, wana wa watu.
wa watu wako. Kwa hivyo wakati mwingine mwalimu kataka tunakuanga na kinyongo kwa watu wengine ama kwa watoto wa watu wengine.
Chuki iko, wivu iko.
Chuki. Hatuwapendi.
Hatuwapendi, hatutaki hata waendelee.
Asante. Kwa hivyo Mungu anatuonya ya kwamba tuweze kuwa watu wote mbele ya Mungu, watu wote ni sawa. Mbele ya Mungu watu wote yeye aliwapenda, na sisi kama wafuasi wake tunahitajika kuwapenda kila mtu, awe mtoto, awe kadiri, awe mzee, awe mtu yoyote, anahitaji tuweze kuwapenda. Mwalimu Kataka, hebu zungumzia mambo machache katika utangulizi huu.
Wapendwa, nikiwarudisha nyuma kidogo kwa lile funzo la kumpenda Mungu lililopita. Fungu ambalo tulipewa lilikuwa Mariko 12:30, ambaye ilisema ya kwamba umpende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote na akili zako zote.
Na akili so
Na hilo lilikuwa jibu au jawabu Yesu alikuwa anapeana mwandishi ambaye alikuwa amefanya nini? Ameuliza ni ipi amri ya kwanza. Sasa Yesu anapojibu anapeana hiyo kuwa ni ya kwanza, aliendelea na ya pili yenye hata mwandishi hakuwa ameuliza. Ya pili naye ikapatikana katika Mariko 12:31. Aliendelea na kusema na ya pili ndiyo hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Na akasema hizi amri mbili hakuna ingine iliyo kuu kuliko hizi.
ingine
You see, anajibu ya pili hii anaunganisha yenye hata hajaulizwa, kwa sababu mwandishi alitaka tu ya kwanza, lakini Yesu anaongeza ya pili.
kwanza.
Why? Yesu anaongeza ya pili kwa sababu anaunganisha upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu katika amri moja, na anasema ni amri kuu, kuonyesha ya kwamba hakuna vile utaweza kumpenda Mungu na ukose kupenda nani? Ndugu yako. Hakuna vile utampenda Mungu na ukose kumpenda jirani yako. Na ndio naona hata katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:20 neno la Mungu linasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia jirani ndugu yake ni muongo. Kwa sababu utampendaje Mungu ambaye hujaona na umchukie jirani ambaye unaona na macho? It's written clearly in that verse. Yes. So hapa kusudi la Yesu kuunganisha upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu inaonyesha ya kwamba those things cannot part. Huwezi danganya unampenda Mungu na huku unachukia ndugu yako.
Asante. Kwa hiyo mwalimu, unapoangalia Mathayo hiyo 5 mstari wa 43 44 inazungumzia juu ya Mungu yeye hana ubaguzi. Ananyeshea walio wazuri mvua na wale wabaya.
Mwalimu, pengine nisome. Wacha nisome kwa haraka.
Okay, kama huko hapo isome.
Nilikuwa nimeiacha kwa ajili ya muda. You can read it.
Yes. Yeah.
5:43-45 Mathayo.
Yes.
Nasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waofu na wema, huwanyeshea mvua yake wenye haki na wasio haki.
Haki. Asante.
Kumbe unapompenda mwenzako ndio unakuwa mwana wa Mungu, ndio Mungu naye anakujukua kuwa ni mwana wake.
Yeah. Asante.
Because yeye anawapenda wote, na amesema vizuri. Unaona jua hili linapowaka, hakuna mahali linawaka na mahali pengine ati kwa sababu huyu ni muofu jua lisimwakie na huyu naye ndiye mzuri apate. No, ati mvua hii inyeshe, huyu ni mzuri lakini huyu mwenye si mzuri Mungu no.
He gives everybody kuonyesha yeye anawapenda wote. Na wewe kama ni mwana wa Mungu, penda wote.
Asante. Asante. Ndio sababu tulipata kwamba ni amri ya kwanza na amri ya pili. Which means amri ya kwanza ni ile mahusiano na mwanadamu na Mungu, na amri ya pili ni mahusiano baina mwanadamu na mwanadamu.
Mwanadamu na mwanadamu.
Ndio sababu tunaona kwamba Mungu yeye anapenda sisi wote. Mwalimu, hebu tuingie katika
Tahiri mioyo yenu.
tairini mioyo yetu ama mioyo yenu. Circumcise your hearts. Katika kitabu hiki cha Deuteronomy ambao ni kumbukumbu ya Torati, tuko hapo mwalimu, sura ya 30 mstari wa 6. Halafu utazungumzia mambo machache kwa sababu tumeyazungumza mengi hapo nyuma.
Niruhusu mwalimu nianze na 10:16, hiyo Deuteronomy, alafu nitaenda kwa hiyo Deuteronomy 36.
Ndio. Okay.
10:16, neno la Mungu linasema, basi zitairini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Hiyo ni 10:16 Deuteronomy. Nikienda katika kitabu kile kile 36 36 inasema 36 inasema, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Sasa
Asante mwalimu, kabla hujasema nataka tu ulinganishe hiyo mambo mawili. Musa alipasua amri za Mungu wakati alipata wana wa Israeli wameenda kuabudu mnyama ambao ni ndama walikuwa wametengeneza. Mungu akawa na hasira. Musa alipoteremka akapasua ile sanduku la agano. Alafu Mungu akamwambia tengeneza ingine siwe mbili, alafu ukuje nayo. Sasa nataka uunganishe mambo haya mawili na hiyo kutayarisha roho, kutayarisha roho
Wapendwa, katika Kumbukumbu la Torati 10 utaona ya kwamba wingi wa mambo katika kitabu hicho, utaona ni Mungu anafanya upya agano lake na watu wa Israeli.
wa Israeli.
Ni kwa nini analifanya upya? Ni kwa vile wameanguka. Mara nyingi unapoona hawa watu wakiwa kwa safari yao, hakika wakitoka Misri, wakiwa jangwani, ni maovu mengi walifanya. Wanaanguka, wanatenda dhambi, wanaasi sheria za Mungu, wanaenda kinyume, lakini Mungu still anawapenda, anawasamea, anazidi kuwaongoza. Na ndio naona hata ili kosa ambalo Musa mwenyewe ambaye ni kiongozi wa wana wa Israeli anaenda, Mungu anampa amri 10 zimeandikwa kwa mbao. Anaporudi kutoka milimani penye ameenda kukutana na Mungu, anapata watu ambao anawaongoza aliowawacha wametengeneza ndama, wanaabudu kuwa ati ni Mungu wao. A very bad instant. Musa mwenyewe anakasirika, hata anapika hizo amri 10 mbao hizo zinapasuka. Hapo ndio tungesema ya kwamba sasa Mungu angesema amechoka na hawa watu kwa sababu hata kiongozi wao pia sasa ameasi. But Mungu huwa ni wa upendo na rehema na neema, na kuonyesha ya kwamba pendo lake kwa watu hawa ilikuwa halijaisha. Aliambia Musa achonge mbao zingine na arudi tena milimani, Mungu amuandikie yale maneno, hizo amri ambazo alikuwa ameandika kwa hiyo mbao ingine. Na this time akamwambia atengeneze na sanduku, ili alipoenda waandike na hiyo mbao iwekwe kwa nini? Kwa sanduku. You see that great love. Na hapa unaona wapendwa, Mungu anaposema tairini mioyo zenu, govi za mioyo zenu, kutairi, nikisema practically, literally, kutairi kwa wanaume huwa ni kutoa ngozi hiyo ya juu.
Yes.
Why? Hiyo ngozi ina hapa uchafu. It keeps dirt inside. That is the reason ya kutairi. So the heart, kama ni kutairi, it means to purify, to cleanse. Na ndio naona cleansing your heart is not an action unaweza fanya wewe mwenyewe. Huna uwezo wa kucleanse moyo wako, na ndio kwa sababu Kumbukumbu la Torati 36 inasema Bwana wako atautahiri moyo wako, which means you cannot do it on yourself.
Yes.
Huwezi cleanse moyo wako wewe mwenyewe, ni Bwana anafanya nini? Ana cleanse. So you should have to give your heart to the Lord. Unapatia Mungu moyo wako ili ujiwachilie maovu yote umpe yeye, atakuosha na utakuwa upya tena. Na ndio naona hapa Waisraeli kila mara wao wanapoambiwa tairini au patia Bwana moyo wako, ni kupatia Bwana moyo wako aweze kuusafisha.
Kwa hivyo yes.
Patia Bwana maovu yote, yaani utubu, ili naye afanye nini? Akuoshe uwe msafi.
Asante, asante mwalimu.
Ndio naona mwalimu, utaniruhusu nisome tu katika Warumi 2, endelea kusema nikitafuta hilo fungu, alafu tu
Ya 2 hiyo 28 na 29. Kile kitu ambao tunataka kuwaonyesha watazamaji wetu ama wasikilizaji, wakati Mungu anasema kwamba anataka kuandika, anataka kutahiri mioyo yao, alikuwa sasa Musa anapoenda, Mungu anaandika sheria zake katika mioyo yao. Anapoandika katika mioyo yao, Mungu anataka aandike sheria zake katika mioyo yao, katika mawazo yao na katika upendo wao na roho zao, ili waweze kuwa wasafi, kwa sababu hapo mbele walikuwa wamekosa.
Amen. So Warumi hiyo 2:28 inasema hivi, yaani tunataka uelewe kutahiri moyo hii inamaanisha nini, tupate the real meaning ya kutahiri moyo. Warumi 2:28 inasema, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi wa kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Asante.
So kutahiri moyo ni to change your ways, kutembea katika njia za Bwana, kuacha maovu na kuenda katika njia za Bwana, ili sifa zako kila wakati siwe ni sifa kwa nani? Kwa Mungu, sio sifa kwa wanadamu.
Asante mwalimu. Kwa hivyo sasa tunahitaji tuangalie katika hiyo kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mwalimu, 10 hiyo 18 na 19, ambaye Mungu anatuambia tuweze kuwapenda wageni.
Okay.
Mpende mgeni. Katika hiyo Kumbukumbu ya Torati fungu 10, 18 na 19. Kama uko hapo mwalimu uweze kusoma.
Asante. Kumbukumbu la Torati 10:18. Neno la Mungu linasema, huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni, akimpa chakula na mavazi. 19, basi mpende mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
Misri. Asante. Kwa hivyo unaona Mungu anahitaji ya kwamba tuweze kuwapenda wageni. Na tunapowapenda wageni, Mungu anataka tena ahitaji tumuunge ndio aweze kutupenda. Yeye alitupenda. Na ongo kwa wakati mwingine sisi wenyewe wakati mwingine tunataka ongo ndio tuweze kupenda kitu. Kama wakati huu wa siasa, wao wenye wanataka viti, wanapotaka waweze kupewa hizi maviti, wanahitaji waweze kuonga wale wapiga kura. Lakini Mungu anatuambia kwamba iwe hakuna ongo, inahitaji tuweze kupenda kila mtu ili tuweze kumpa hicho cheo. Tunaona hapa Mungu anazungumzia juu ya watu ambaye hawawezi kuangalia, hawawezi kuamulia vizuri, hawawezi kupenda mayatima, hawawezi kupenda wajane. Mwalimu, unapokuwa unaangalia tena utaangalia Isaya 1 fungu la 17 unapounganisha mpende mgeni na mpende mgeni. Una nini ya kusema kuongezea hapo ili tutoke.
Asante mwalimu. Wacha nisome ili pia hiyo Deuteronomy 10:17 uone vile Mungu si wa mapendeleo. Na nataka wale ambao wanamwabudu pia watende jinsi yeye anatenda. Anasema kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. So hapo yani kuonyesha ya kwamba anapenda kila mmoja. Na ukikuja vile anasema katika hiyo Kumbukumbu la Torati 10:10 inasema mbingu na ni mali za Bwana na vyote vilivyomo. Ukiangalia katika Zaburi 24:1 pia inasema inji na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Why is God telling us this? Anatuonyesha vyote ni vyake, hata sisi tukiwa ndani. Na kama sisi anatupenda, na uumbaji wake wote pia inabidi nasi tufanye nini? Tupende. Yaani we need to love one another. Jinsi wote ni mali yake na yeye mwenyewe amefanya nini? Ametupenda. Yaani hana upendeleo. Hana yule anapenda na wache mwingine. Mungu angalii sura, angalii size, angalii kiwango chako cha masomo, angalii mali yako ambayo ulio nayo, angalii vile ulivyo. He loves all equally. Alipoleta Kristo kufa kwa kila mmoja, alikuja kufia wewe na mimi. Alikufia wadogo, alikufia wakubwa, alikufia wembamba, alikufia wanono. So that love is what God wants. Wale ambao tunajua ni wana wa Mungu, wale ambao tumetambua kuwa Kristo ni mwokozi wetu, nasi tuweze kuiga mfano huo. Ndio naona Mungu anajua ya kwamba anatuambia anajua kila mmoja, hata hesabu za nywele zako kwa kichwa. He knows, ambayo wewe mwenyewe hujui, ambayo mimi mwenyewe sijui. That shows a great love. So vile yeye anasema anajali wajane, anajali mayatima, hakubali rushwa, inamaanisha hata sisi wale wote ambao tunaishi nao wenye wanatuzunguka, licha ya mtu aina gani, pati wapewe nini?
Asante.
Upendo ule ule ambao unafanya nini? Unatoshana.
Asante. Kwa hivyo sisi wote katika ile Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu wa upendo na wabarikiwa, anabariki wote katika kisasi hata kisasi, ikiwa tutapenda na tutaamua kwa haki. Kwa hivyo tunapoendelea watazamaji, tunaona kwamba hata wale ambao hawajiwezi Mungu anawawezea.
Amen.
Kwa hivyo sisi wote tunahitaji tuweze kusaidiana, tuone kwamba mtu yeyote asiteseke tukiangalia. Tunapoendelea,
Kumbuka ni amri, Mungu anaamuru fanya hivyo.
yes, asante. Kwa sababu mlikuwa wageni Misri. Mwalimu, hiyo tumezungumzia sana, ongea tu neno moja hapo kwa sababu ndiyo ilikuwa fungu la kukariri. Ongea moja tu tutoke. Abraham, Mungu alimwambia wana wa Israeli waweze kuwa wakiwa katika nchi ya Misri walikuwa watumwa, na sasa Mungu aliweza kuwatoa katika hiyo nchi ya utumwa na baadaye akawapeleka katika nchi ya ahadi.
Asante.
Sasa ni nini ile ambao unaweza sema moja tutoke hapo kwa ajili ya muda?
Ukiangalia katika Genesis 6 soma 15-13 utaona ya kwamba Bwana anamwambia Abrahamu ya kwamba ujue uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yao, na watateseka kwa miaka 400. Already huo, that plan, mpango huo Mungu alikuwa nao na alijua. Na ndio naona katika Kutoka 15, 13 na 14 hapo, Kutoka 14, 13 hapo, unaona jinsi Mungu anavyotoa sasa Waisraeli kutoka katika hiyo nchi ya ugenini, kutoka Misri, na mkono wa nguvu, yaani anawakomboa kutoka huko. So ili wa realize, waone uwezo wa huyu Mungu wao na ukuu wao, kwenda kuwatoa katika ile nchi yenye kweli walikuwa wameishi kama watu wasiojiweza, katika watu ambao wenye nguvu.
Na Wamisri kweli walitesa Waisraeli kabisa. Waliwatumikia kwa njia mbaya. Mateso kama ni kupata walipata. Sasa na waliona hakuna vile wangeweza kutoka katika hiyo mikono ya Wamisri, because hao walikuwa tu at their mercy. But comes the Lord, Mungu ambaye anawatoa in a very wonderful way, ambayo anakuja kuwatoa, na hata at the time anaufukisha mto the sea, the Red Sea, maajabu yenye ilitendeka hapo.
Yeah.
Tusiseme ni maajabu because ni uweza wa Mungu.
Yeah.
What he did there, kufanya sea ikuwe dry na watembee on a dry land in a sea.
Asante.
Hiyo yote ni uwezo ambayo walikuwa Waisraeli waone ndani ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu wao huyu.
Yes.
So ndio naona ukombozi wa Waisraeli kutoka Misri inaonekana clearly na ukombozi wako na mimi katika Kristo Yesu. Inatakikana kupitia kwa Kristo tutambue na tuone ukuu wa Mungu wetu, uwezo wa Mungu wetu na upendo wa Mungu wetu. Na hii itufanye tufanye nini? Tuweze kutembea katika njia za nani? Za Mungu. Ndio Mathayo 7:12 inasema, basi yoyote mnayotaka kutendewa na wengine nanyi mfanye nini?
Muwatendee hivyo hivyo.
If you see that great love in Christ, in God, kukupatia Kristo afe kwa ajili ya wewe na mimi. Hakufia wewe peke yake akawacha mimi. Mbona wewe nawe pia usimpende mwenzako?
Asante.
Mbona wewe nawe usimuonyeshe huyu Yesu ambaye ana uzima wa milele ametuandalia?
Asante mwalimu. Asante.
Hiyo ndio tunatakikana tujue wapendwa, katika njia hii ya kutupeleka mbinguni.
Asante. Kwa hivyo tuweze kujali moja kwa mwingine.
Amen.
Hivyo kile ambao unataka ufanyiwe, we naye ufanyie mwenzako. Kwa hivyo tunaangalia, hebu tuende katika hukumuni kwa haki. Kwa sababu ya muda tunahitaji tuone kwamba Waisraeli waliteswa huko. Viongozi tunaambiwa kwamba tuweze kufanya mambo ya haki tunapofanya hukumu. Mwalimu Kataka, unapoangalia mahakamani siku hizi, watu wanapopelekwa kotini, mtu anaweza kuwa hajakosa kitu chochote, mwenye amekosa tena anapewa haki. Kwa hivyo Mungu katika vitabu vyake, hii Kumbukumbu ya Torati ukianzia 1 ukuje 16 ukuje 24 ukuje 27, inatuambia kwamba sisi wote tuweze kuwa watu ambao wanafanya haki kwa wengine. Na ndio naona kwamba wakati ule Waisraeli walikuwa katika nchi ya Misri, waliweza kuteswa, hawakufanyiwa haki. Na sisi wakati wetu huu ambao tuko, wala ambao tuko katika mamlaka yoyote, tukiwa katika mamlaka yoyote, Mwalimu Kataka, hebu tuweze kufanya haki na tuweze kufanyia watu wote, yaani tuweze kuwa watu ambao wako fair. Hivyo ndio vile vitabu vinatuambia. Mwalimu, nataka tu useme neno moja kwa sababu muda wetu umeisha. Neno moja.
Kumbukumbu la Torati 16:19. Sikiliza, usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Na katika Matendo 10:34 inasema vizuri, Mungu hana upendeleo. Sasa kama Wakristo tumeitwa kuonyesha tabia za Mungu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu hiyo sura ikakuja yakaribika the time mwanadamu alianguka. Wakati Adamu anaanguka na kutolewa katika shamba la Edeni, hiyo sura ikapotea. But that sura inarudishwa the time unamkaribisha Yesu ndani ya maisha yako. Yesu anapoumbwa tena katika moyo wako, hiyo sura yako ya Mungu inarudi. You will now behave like a child of God. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, utaenenda jinsi Mungu mwenyewe anafanya nini?
Asante.
Anaenenda.
Anahitaji. Yes.
Sasa kama yeye hana mapendeleo, yeye hahitaji rushwa, yeye hafanyi nini? Kwa nini tutafute kuongwa ndio tutende yaliyo mema? Ulisema mahakama ya sahihi.
Yeah.
Mahakama ya sahihi, obviously unapoenda kama una pesa, kama hujulikani, kama hujui mtu hapo, obviously ujue kesi yako haitaenda sawa.
That one we should accept. Na si kama peke yake, hata wewe tu na mimi, watu tu raia.
Asante.
Kitambo mtu ufanyie mwingine kitu, lazima there is that yani kitu uhusiano ingine tofauti na vile inatakikana tu kuwa. Nitafanyia huyu because ako hivi, huyu ni tajiri, huyu ni nani, but God wants us to judge righteously.
Asante. Kwa hivyo watazamaji wetu, tunapoangalia tunaona kwamba sisi we will be cast if we don't do justice to everyone. Tutafanya nini? Tutahukumiwa kama hatutafanya haki kwa kila mtu ambaye ako mbele za Mungu. Mwalimu, tunapomalizia dini iliyo safi mbele za Mungu katika kitabu cha Yakobo 1:27. Yakobo 1:27, na useme neno moja kwa sababu muda wetu umeisha.
Yakobo 1:27
Dini iliyo safi.
inasema ya kwamba 1:27 nasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawa.
Yeah. Sema kitu moja alafu tufunge.
Nafikiri neno hilo limejieleza vizuri kabisa. Mungu anatupenda na anatuelezea kila kitu ili tukienda katika njia zake tusije tukapotea. Kwa sababu yani how we treat people ambao tunaishi nao, tulikuwa tumesema hivyo. Mara nyingi unapata tuna wafanyikazi ambao tumeandika, tumeajiri, house helps, shamba boys, wengine hata penye tumeandikwa kazi, pengine kwa masupermarkets, mtu anakufanyia kazi, unamtreat in which manner? Kwa sababu imani ya Kristo si ya upendeleo. Hivyo ndio Yakobo anasema katika hii 2:1, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. That is the word of God saying here in Yakobo 2:1. Tusipendelee. He wants us to be fair. Mkipendelea watu mwafanya dhambi. Hiyo ni Yakobo 2:9 hapo tena. Bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kwa kuwa wakosaji. Sisemi yangu, ni neno la Mungu linasema. So wapendwa, kupendelea ni mbaya. Tumpende jirani kama nafsi yako. Hiyo ni amri ambayo Mungu amekupatia. Ilikuwa wakati huo kwa Israeli na ndiyo iko kwako wewe na mimi katika safari hii tukiwa wageni tumengojea kwenda wapi? Nyumbani. So let us do what God tells us to do. Ametuandalia uzima wa milele, na pendo lake ni kwamba hata mmoja wetu asipotee, bali wote tuweze kufikia nini?
Toba. Kwa hivyo
Ni tu mwalimu nisome hii kwa kufunga. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1:17. 1:17, tufungie hapo.
anapokuwa anaangalia hapo katika fungu hilo watazamaji, tunaona kwamba Mungu ataleta hukumu kwa wale viongozi wote ambao wanafanya kinyume na mapenzi yake. Wale ambao ukiwa huko ofisi, ukiwa huko kanisani, ukiwa huko mahali popote hapo mahali unafanya kazi, kama huwezi kuwa mtu ambaye anaamua ukweli, hukumu imetuongoja. Na kile ni kitu gani ambao tunahitaji tuweze kufanya? Tuweze kurekebisha njia zetu ili tutii amri za Mungu ambao zinatuweka kamili, tuweze kufanya mapenzi ya Mungu.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:17. Sikiza wapendwa, ni neno lako wewe na mimi ili tuweze kupata uzima. Nasema hivi, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. That is the word of the Lord. Ikiwa mnamuita Baba, kama mnamuita Mungu Baba, yeye ambaye anahukumu bila upendeleo, sasa tuenende katika haki yake tukiwa tumeishi kama wageni, tunangoja kwenda nyumbani kuishi na yeye.
Mungu aweze kuwabariki.
Asante. Na katika ulimwengu huu ni neno tu moja ambao mwalimu amesoma ya kwamba Mungu tu ndiye anastahili kuitwa Papa. Na ikiwa tunaita Mungu huyu Papa, hakuna Mungu mwingine, hakuna mtu mwingine ambaye anastahili kuitwa Papa isipokuwa Mungu. Mbarikiwe mpaka wakati mwingine, wakati na saa kama ya asubuhi Sabato. Mungu akitujalia tutaendeleza mafundisho haya kulingana na vile Roho atatuongoza. Mbarikiwe mpaka wakati huo. Mnapotazama katika runinga zenu, mtaona namba ambayo iko katika runinga zenu. Mnapokuwa na jambo, swali, muweze kutumia hiyo namba tuweze kuwasiliana. Mwalimu kataka utufungie kwa maombi.
Na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Asante kwa wema wako kwetu. Unatupenda, unaendelea kutufunulia neno lako Baba wangu, kwa sababu hutaki hata mmoja wetu apotee. Jina lako litukuzwe, tukiomba ya kwamba Mungu wetu uwe nasi na utuongoze katika njia hii ambayo bila wewe inakaa ngumu, lakini tukiwa na wewe Baba kuna ushindi wa pekee. Tunaomba kila mmoja ambaye anapata neno hili hakika aweze kusonga karibu na msalaba wako, na aombe uweze kumuongoza katika kila jambo lolote analotenda. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amina. Asanteni.